Habarini za wakati huu wapendwa watazamaji, kwa majina yangu ninaitwa mwalimu na injinia Mwakajila kutoka Chuo Kikuu cha MUST. Karibu sana katika ulimwengu wa PCM, karibu katika ulimwengu wa PCB. Niwakaribishe wanafunzi wote mnaotaka kusoma pre form 5, tuition za form 6. Hapa mnaweza kupata material za aina zote. Karibu kusubscribe channel yetu MBTex, lakini karibu kwa tuition, online tuition, masomo ya physics, chemistry, mathematics, biology utaweza kusaidiwa. Lakini leo tutazungumzia topic mojawapo ya mechanics. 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 But specifically tutazungumzia topic ya projectile motion kwa sababu mechanics neno pana. Kwa leo tutazungumzia projectile motion. That what is projectile motion? By the way, projectile motion. Projectile motion ni nini? Projectile motion sio neno geni kwako au sio kitendo ambacho pengine ni kigeni kwako, unakifanyaga kila siku. Vile unavyorukaga tu, unavyoruka, unavyoruka tu, unavyoruka, unanyanyua mwili wako kuruka, unaruka hivi, hapo tayari imesha perform projectile motion. Naweza nikaa narusha chaki yangu hii ni projectile motion. So projectile motion ina mifano mingi, unafanyaga kila siku. Wanaopiga mpira wanapiga mpira hivi, unakuwa na initial velocity, lakini ule mpira unaenda under free fall, yani unakuwa influenced by gravity only. Utanielewa vizuri hapa. So projectile motion is the motion of an object which moves with an initial speed which has been given, but it is influenced only by gravity. So by definition, projectile motion is the motion of an object that has been given an initial speed and moves with moves under influence of gravity only. Jiwe unaporusha halitumii mafuta pale, hakuna kinacholifanya lile jiwe liendelee kufanya safari yake, ni kani tu ya mvutano wa dunia na vitu. Unaweza ukajiuliza kwa nini ukipanda kwenye mti ukijiachia unadondoka? Kinachokudondosha pale ni kani ya mvutano kati ya dunia na vitu vya ulimwenguni vingine, au mengi tutakuja kuyazungumzia kwenye topic ya gravitation, kwamba kitu chochote kilicho katika dunia kinavutwa na dunia. Sasa kwa nini? Yani vitu katika dunia vinavutana, in nature vinavutana, kitu na kitu kinavutana. Sasa yupi atamfuata mwenzie? Atakayemfuata mwenzie ni yule mwepesi. Ndio maana sisi tukipanda kwenye mti huwa tunadondoka. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni nzito kutuzidi sisi, kwa hiyo inatupull. Kwa hiyo gravitational pull ambayo tunaita force of gravity, force of gravity, of gravity. Kuna force of gravity au gravitational force ambayo hiyo gravity constant tunaita g, yani this is acceleration due to gravity, acceleration.